Hey there. Karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Fungua Neno ni kipindi ambacho tunakuja pamoja, tunafungua neno, we open the word, alafu tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu. Ya? Hivyo basi, fungua neno tuende kwenye sura ya pili ya kitabu cha Haggai. Kwenye episode iliyoisha tuliangalia mstari wa 5 ambao tunaona extension ya ile ahadi ambayo Mungu anawapa wana wa Israeli baada ya kuwapa maagizo mawili kwenye mstari wa 4 alipowaambia kwamba kuweni jasiri, ya agizo la kwanza, agizo la pili, nendeni mkafanye kazi. Alafu anawapa ahadi kwamba mimi nitakuwa na nyinyi. Kwenye mstari wa 5 tunaona kwamba aliwapa tena uthibitisho zaidi na uhakiki zaidi, uhakika wa kwamba mimi nitakuwa na nyinyi, sio kwa sababu ya matendo nyinyi mnayoyafanya, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanafanya matendo mengi maovu. Kwa hiyo anawaambia kwa sababu ya mimi kuendelea kuwa na nyinyi ni kwa sababu ya agano ambalo mimi niliweka pale ambapo niliwatoa kwenye nchi ya utumwa Misri. Kwa mstari wa 6 anaanza na neno for. Hii ni purpose clause kwamba mimi nitakuwa na nyinyi. For thus saith the Lord of hosts, Mungu wa majeshi anasema hivi. Yet once again, mimi nitakuwa na nyinyi, ndio. How so? Once it is in a little while, anasema, and I will shake the heavens and the earth and the sea and the dry land. Anasema Mungu kwamba kwenye muda mchache unaokuja nitatikisa mbingu, nitatikisa ardhi, nitatikisa nchi. Ya? Nitatikisa everything. I will shake everything. Anachosema nini hapa? Kwamba I will shake the world. Ya? Nitafanya kitu ambacho kitawashangaza kupitiliza. Nitafanya kitu fulani ambacho ni cha ajabu sana. Obviously unaanza kuuliza, kwa ni kitu gani cha ajabu ambacho Mungu atakuja kufanya? Kwa hiyo ni swali zuri. Kwa sababu kuna kitu ambacho kilifata baada ya ili hekalu kujengwa. Ili hekalu lilivyojengwa lilipomalizika mwaka 550 au mwaka 516 BC, kuna kama miaka 500 hapo ilipita. Kukawa kuna kama hamna matukio mengi sana yaliyokuwa yanaendelea wakati huo. Pale tunaita baada ya kitabu cha Malachi tunaita the intertestamental period. Ule wakati katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya ni kama miaka 400 hivi ilipita. Alafu Mungu akafanya kitu cha ajabu. Mungu akafanya kitu ambacho hamna mtu ambaye alikuwa anakitegemea kitatokea. Mungu akavaa mwili wa mwanadamu, akavaa hii nyama. Injili ya Yohana 1:14 inatuambia akaja akakaa na sisi. Akaja akadwell na sisi, akatimiza ule unabii wa nabii Isaya pale ambapo anasema kwamba Emmanuel, atazaliwa mtoto, kwa jina lake linaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Akaja mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo akaja akakaa pamoja nasi. Hicho ndicho ambacho nabii Haggai yuko anawaambia hapa wana wa Israeli kwamba Mungu anakuja kufanya kitu kimoja cha ajabu sana. Hamtakiamini mkija kukiona. I'm shaking the heavens, I'm shaking the earth, I'm shaking the seas and I'm shaking the dry land. Mstari wa 7 anasema, and I will shake all the nations. All the nations, anasema, I will shake and the desire of all the nations shall come. And I will fill this house with glory, saith the Lord of hosts. Anasema ili hekalu nitalijaza na utukufu wangu. Huu utukufu wenyewe watakuwa wanaukumbuka kwa sababu kwenye ile temple, ile hekalu la Suleiman alilolijenga, Mungu alishuka akajaa, utukufu wake ukajaa kwenye hekalu. Anasema mpaka watu wakaona shinda hata kusimama wala hata kuingia. Ya? Anasema kwenye hili hekalu nitakuja nifanye something similar. Ila sasa jinsi ambavyo anakuja kulifanya sio tena kupitia ili hekalu ambalo limejengwa na mikono ya mwanadamu, hapana. Anakuja kutengeneza hekalu mwenyewe. Yaani Yesu yeye mwenyewe anashuka anakuja kuwa hekalu katika ulimwengu wetu. He tabernacled with us, ndicho ambacho Yohana anaandika kwenye Injili ya Yohana hiyo 1:14. The word, neno pale mwanzo lilikuwa na Mungu, hapo mwanzo kulikuwa na neno, nayo neno lilikuwa na Mungu, nayo neno lilikuwa ni Mungu. Hilo neno likashuka likaja likadwell, likatabernacle, likakaa pamoja nasi in grace and truth. Yeah? Hivyo basi huo utukufu ndio utukufu ambao Yesu alikuwa anaubeba kama hekalu la Mungu hapa duniani. Yeah? Hivyo basi hichi kitu ambacho Mungu anafanya, kumbuka ni ahadi ambayo alisema hapo awali. Alisema kwenye mstari wa 5 kwamba roho wangu, roho yangu atakuwa na nyinyi, Roho Mtakatifu atakuwa na nyinyi.
Na hii ndio ambayo ahadi ambayo baadaye Yesu Kristo mwenyewe alikuja kuiweka dhahiri kwa wanafunzi wake. Akawaambia kwamba mimi nikiondoka nitawaachia, nitamtuma msaidizi, nitamtuma Roho Mtakatifu aje akae na nyinyi. Hivyo basi, Mkristo, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Mungu amefanya kulingana na agano ambalo yeye alikuwa nalo, ambalo agano yeye mwenyewe ambalo alifanya. Amekutoa wewe kwenye nchi ya utumwa, amekutoa wewe kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa ibilisi, akakutoa akakuweka kwenye ulimwengu wa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Ameitikisa mbingu, ameitikisa nchi, ametikisa bahari, ametikisa dry land. Wewe usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Vita imeisha shindwa kwa ajili yako. Ya? Umeshaishinda hii vita ya ulimwengu hapa, ya ulimwenguni hapa. Umeshaishinda. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Be strong. Kumbuka yale maagizo. Be strong, kuwa jasiri, sababu Mungu hajatupa roho ya hofu, bali roho ya upendo na roho ya kiasi, ya self control, ya pamoja na roho ya nguvu. Kwa hiyo usiwe na hofu Mkristo. Fanya kazi ambayo Mungu amekutuma. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa ujasiri, fanya kazi kwa kila karama ambayo Mungu amekuwezesha kukupa, amekupa hiyo karama. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Usiwe na hofu. Amen.